Mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu sana katika kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii, na moja kati ya story ambayo imekuwa ikitikisa na imekuwa gumzo ni story kuhusiana na mwanadada Nandy kuvunja ukimya. Ametoa neno kuhusu ndoa yake na mumewe Billnass mara tu baada ya taarifa za kuachana kwao. Ungana na official Rose D, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado, ili uweze kuwa mwanafamilia na mtu mkubwa kabisa kupata taarifa zetu mapema pale ambako Biomedia tunakuwa tumeweka maudhui mbalimbali. Bana, malkia wa muziki wa Bongo Flava Bidede Nandy yeye ameweza kuibuka tena kunako mitandao ya kijamii na kuzua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Sasa hii ni mara tu baada ya kufunguka kuhusiana na tetesi za ndoa yake na rapper Billnass kutoka Tanzania, kufuatia uvumi ambao ulikuwa ukisambaa siku kadhaa zilizoweza kupita kuhusiana na penzi lao kuingia doa bana kwa sababu ya uwepo wa mwanamke mwingine kwenye ndoa yao. So kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Bidede Nandy tunaona ameamua kuvunja ukimya mara tu baada ya kimya cha muda mrefu sana, na ameweza kuweka wazi hisia zake akibainisha kuwa madai hayo hayana ukweli wowote. Na msanii huyo pia anasisitiza kuwa yeye na mumewe hawawezi kugombana kwa sababu eti mwanamke mwingine. Hapana, kwani Billnass hana tabia za usaliti na hajawahi kumuona akihusishwa na vitendo vya aina hiyo, vitendo vya kuwa na mwanamke mwingine. Sasa kauli hii ya Bidede Nandy imeweza kupokelewa kwa hisia tofauti kiukweli. Kama ambavyo tunafahamu, wako mashabiki ambao wamempigia makofi wakisema kwamba Nandy ameonyesha kama amemachua na ameonyesha imani kubwa kwenye ndoa yake, jambo ambalo linatoa funzo kwa wanandoa wengine pia kuaminiana na kupeana nafasi. Lakini pia kuna baadhi ya kundi jingine la mashabiki ambao walidai kwamba huenda star huyo anajaribu kuficha ukweli ili kulinda heshima ya familia yake mbele ya jamii na mashabiki ambao wanamzunguka na kumfuatilia. Tetesi za ndoa ya Nandy pamoja na Billnass zimekuwa zikivuma mara kwa mara tangu walikofunga ndoa yao ya kifahari takribani miaka kadhaa hivi iliyopita. Na wawili hao mara kadhaa pia wamekuwa wakikanusha madai ya kutoelewana, huku kila mmoja akisisitiza kuwa mapenzi yao hayajengwi juu ya misingi ya kutokuaminiana, lakini yanajengwa kwenye misingi ya heshima, uaminifu pamoja na mawasiliano. Bana, hali hii imezua mjadala mpana sana mitandaoni, mashabiki wakijadili iwapo ndoa za mastars zina changamoto za kipekee au kuna kitu gani cha kawaida, ama ni kawaida kwa uvumi kuzuka kutokana na macho ya jamii na paparazi ama vipi. Lakini kwa upande mwingine wako ambao wanasema Nandy ameweza kuonyesha mfano kiukweli wa mwanamke ambaye anaamini kwenye ndoa yake na kumpa nguvu mume wake badala ya kumshusha na maneno ya watu. Mashabiki sasa wanaendelea kusubiri kuona kama wawili hawa wataendelea kuishi maisha yao ya ndoa kwa furaha na kutupilia mbali tetesi za mitandao ya kijamii, ama kuna uvumi utaibuka huu mpya, ama mambo yatakuwa vipi, si ndio? So kwa bibi Nandy ama bibi Nandy, kwa muda mrefu tukitaka kusubiri ama tukitaka kuona kipi atazungumza, ameweza kujitokeza hadharani mara tu baada ya maneno kuwa mengi kwamba alifuma meseji za mwanamke, mara Yami amehusika. Maana mambo si hayo. Tunaambiwa kwamba hata kama kuna kupishana, wamepishana mambo mengine, lakini si kuhusiana na jambo la mwanamke mwingine. Una comment gani juu ya Bidede Nandy pamoja na ndoa yake na Billnass? Endelea kuandika kupitia comment section kuna kwa channel yetu ya Biomedia. Kuna next video nitaweza kuiangazia kwa uzuri kabisa ili nione maoni yako ni yapi. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza pia kupata taarifa mbalimbali. Jina langu ni Official Rose D. Hii ni Biomedia. Till next time mtazamaji, uwe na wakati mwema.